Hello guys, Zoman Dangulo Official. Tuko huko Kisumu but nataka tu kuwapatia update about the Raf family. Manze zidini kuombea the Raf family juu saizi mke wake ako hospitalini, hajihisi poa, amegongwa kichwa. So zidini tu kumweka kwa maombi, zidini tu yani kuna hii video nitawekea hapa mwisho. Kuna hii video nataka niwekea hapa mwisho, mtaona ama kama sitawekea mtaiona kwake, mtaona kwa nini yake, kwa channel yake, kuna yenye ameweka, anaiweka leo, mtaiona. Manze zidini tu kumwombea. Wale magoons walifanyia bibi yake vibaya sana. Tulizunguka hiyo msitu. Tulizunguka kwa hiyo msitu tukitafuta bibi yake hadi ilikuwa kitu, yani kwambia tuling'ang'ana, ilikuwa kitu saa 9 ya usiku. Saa 9 ya usiku tulikuwa huko tukizunguka, tukimtafuta mkewe na tukampata. Hiyo mliona hapo. So ako kwenye hospitalini, hali yake mbaya, hajajisikia bado, unaona? Hajajisikia bado, so ilibidi wamemlaza. Ilibidi wamemlaza tu, wamemlaza hospitalini. But we hope by, tuseme by lini? We hope by atarudi poa. Hatuwezi sema siku yenye anaweza rudi poa, but atarudi poa, tunajua atarudi poa. Zidini tu kumweka kwa maombi. Maombi yenyu muhimu. Unajua mtu mkimweka kwa maombi, ukiweka mtu kwa maombi pia Mungu anakuona, unaona? Ile day utakuja pata shida, atakumbuka kuna mtu mahali fulani ulimsaidia. So wekeni mke wa Raf kwa maombi. Na bado pia msimweke tu mke wa Raf kwa maombi pekee, ekeni pia bibi yake maombi. Mwekeni bibi ya Raf kwa maombi zaidi. Juu unajua saizi ni kama magoons wanawinda bibi za watu, unaona? Wamewinda bibi ya nani, bibi ya brightontheepl. Kuna waliwinda bibi ya 2K, uzuri wakapatikana, Mungu ni mwema wakapatikana. Ndio huyo tuseme Doreen Mwende pia ndio aliwindwa, but Mungu ni mwema pia amepatikana. Bibi ya Raf ndio huyo amewindwa, amefanyiwa unyama. Unajua hata kama ni wewe mtu tuseme kama ni mtu wa familia yenyu upate amefanyiwa kitu kaa hiyo, haitakuwa utafeel poa, unaona? So hii ni kitu yenye inafanyika na tuseme kama ni wewe imekufanyikia ni lazima ustuke. So please wekeni bibi ya Raf kwa maombi, ako kwenye kitanda saizi hospitalini, afeel poa. Kuna hiyo video yenye atapatia update about bibi yake, mtaiona. Afeel poa, please mwekeni kwa maombi kabisa, mwekeni kwa maombi, wekeni kila mtu kwa maombi, unaona? Juu saizi tuseme Kenya yetu mahali inaelekea haielekei mahali pazuri. Yani tuseme tu pali Kenya yetu inaelekea saa hii, unaona kama viongozi wanatekwa nyara, unaona? Unapata tuseme tuanze tu juu huko juu, viongozi kama wanatekwa nyara na magoons, Kama viongozi wanaweza tekwa nyara na magoons, na hao viongozi ni watu wenye wako na bodyguards, wako na masilaha, wako na bunduki, Sasa itakuwa mtu kama mimi ama itakuwa mtu kama wewe. Unajua unaweza kuwa maybe uko Saudi Arabia ama uko mahali fulani unafanya kazi, usikie mtoto wako ametekwa nyara. Unajua saizi kitu yote inaweza fanyika. So be aware of anything. Saizi inaweza fanyika. Saizi tuseme mashetani wanataka tuseme okay, tukiweka ndani mashetani, tuseme saizi mashetani wanataka damu, unaona? Kama tuseme for example serikali yetu ya Kenya saizi, unaona mambo imeingiza mambo na Worldcoin. Unaona? Hii Worldcoin ni mashetani. Worldcoin ni mashetani. Unataka kuniambia ni wapi mtu atakuscan macho akupatie 7K? Hakuna. So please wekeni tu hao watu wote kwa maombi, wekeni tu kila mtu kwa maombi, hata sisi mtuombee huko mahali tulipo, juu tunatarajia kutoka huko soon juu ya mambo mengi. Pia huko Kisumu tumepata ni mambo mengi yako huko. Please, hiyo ndio kitu nilikuwa nataka kuambia. Please, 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 nawaambia please, na nikasema please tena, please, please.
Please, wewe mwenye unaniona, please, although sikujui, but I know you are my fan. I know ni fan wa Raf, I know ni fan wa Riaga, I know ni fan. Please, acha nisiwataje, please. Please, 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 please. Wekea familia ya Raf kwa maombi. Familia ya True K bado mnaweza wekea kwa maombi juu si ati waliweza, unaona, bado kwa shida. Unaona kama Moha bado kwa shida, mwekeni kwa maombi. Unaona? Brightontheepl bibi yake ndio huyo, Levin bibi yake ndio huyo. Basi sijui kama kuna watu wanajua pia Levin ako kwa shida, but please mwekee kwa maombi. Unaona? Riaga ndio huyo alipata mke wake, mwekeni kwa maombi. Unaona? Wekeni kila mtu kwa maombi, hata sisi mtuweke kwa maombi, msitusahau. Unaona? Nilikuwa nawapatia tu update about Bibi Raf. Bibi Raf saizi mali yako, tuseme okay, tuseme ako in safe hands saizi, tuko na yeye kuliko venye alikuwa nje, at least saizi tuko na yeye. So please kumbukeni kuwekea hawa watu kwa maombi, kumbukeni muweke kwa maombi zaidi. Unaona? Muweke kwa maombi zaidi. Okay, about update ya Raf, I hope Hawa atawapatia. I hope Hawa kona some videos jao ndo walienda na Raf kwa hospitali, na pia Raf najua atawapatia update, but sasa sijui huyo kijana manze anapitia mambo mingi, sijui kama, but I hope director wake atamfanyia kila kitu. Juu najua ni uchungu, ni uchungu kupata mke wako amepasuliwa kichwa, uchungu kupata bibi yako alipasuliwa kichwa, ajifahamu, ako tu. So na ujui kenye wamemfanyia. Alafu kuna sad news about pia mke wake, unasikia alikuwa 2 month pregnant. Update mtapata huko. Sijui kama mtoto wako ama mtoto alitoka, sijui. I hope Rafa atapatia update, but these goons au magoons wenye mnafanya hivyo, nini goons wenye mnafanya hivyo, mjue siku zenyu zinahesabika, your days are numbered. Unaona? Na kama goons ni watu wa Maxwell, bado your days are numbered. Juu nilisikia pia Maxwell anatumianga magoons kutesa watu, your days are numbered. Unaona? Huu God, huu Mungu mwenye aliumba mbingu na nchi anawaona. Unaona? Alafu pia mashetani nimesikia wameanza kutumia, ama people guys wameanza kutumia sura ya watu. Nasikia hadi sasa wametengeneza ati sijui kuna dangulo fake. Hiyo mambo manze, mimi leo sijalala, leo tumekuwa kwa maombi leo usiku, tumeomba, tumeomba, tumeomba juu ya mambo kama hayo, but najua God atatujibu kwa hayo maombi. So what I was trying to tell you is that wekeni Raf kwa maombi, hata kabla muone update zake, mwekeni tu kwa maombi. Unaona? Maombi yenyu ndio itazidi kuponya mkewe. Unaona? Maombi yenyu ndio itazidi kumweka huru Raf. Unaona? Maombi yenyu ndio itafanya kila kitu. Maombi yenyu ndio kila kitu saizi. Saizi your prayers guys, people need your prayers. Unaona? Pale ulipo ombea Raf zaidi. Pale ulipo fanya anything to Raf manze. Unaona? Okay, weka tuseme weka mambo mengine. Najua maybe pia wewe uko na shida zako, unaona? Juu sio kila mtu mwenye, maybe pia uko na shida zako, but kumbuka hii mambo inafanyika Kenya, na hata kama uko wapi, uko Gulf, uko wapi, kumbuka maybe kuna watu wako huku nyuma. Kuna watu wako wenye uliwaacha huku nyuma. Na hii Kenya kila mtu saizi anapitia shida. Unaona paka viongozi. Nimetumia example ya viongozi. Unaona viongozi kama wanaweza tekwa nyara. Sitawataja viongozi but I know mnaelewa. Viongozi kama wanaweza tekwa nyara na magoons. Who are you? Wewe ni nani ama familia yako ni nani, ni gani sitekwe nyara? So wekeni tu, fanyeni bidii, unaona? Fanyeni bidii hata pale ulipoomba. Hizi vitu ni real, omba. Hii ni kitu inafanyika, omba. Unaona? Unaona? Pengine uko huko na uko na mtoto ako na 2 years, 3 years, bado pia watoto wadogo wanatekwa nyara. Unaona kama sasa Maxwell anatumia watoto. Jaribu kuomba. Unaona?
Although hata sisi ati tunajua kuomba, hatujui kuomba, but tunajaribu siku hizi. Lazima tujaribu. So sitawachosha na mambo mengi, but hiyo tu ndo nilikuwa nataka kuwapatia update. Pia sisi tunaendelea huku vizuri. Nataka kuona vile tunaweza changia huyu mama apate pesa yake. So I hope tunaweza amua kuchanga do, tuone itafikisha ngapi apate pesa yake, but pia sisi tuombeeni tu, tuombeeni, zidini kutuombea.